Naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni la Edukea. Mtakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu ujasiriamali ama mada yetu inayoitwa ujasiriamali. Tunapozungumzia ujasiriamali tunamaanisha ni uwekezaji wa mtaji katika biashara kwa lengo la kujiajiri na kujipatia kipato, kwamba ni shughuli zote anazozifanya mtu ama ni ubunifu wa shughuli zote anazozifanya mtu kwa lengo la kupata mtaji katika biashara na kujiajiri yeye mwenyewe ili aweze kupata kipato ambacho kitamsaidia kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Au tunasema kwa maana nyingine ama dhana nyingine ya ujasiriamali tunasema ni uwezo binafsi wa mtu kubadili mawazo na kuyaweka katika vitendo, kwamba ni uwezo wa mtu kubadili yale mawazo ambayo ameyafikiria na kuyaweka katika vitendo, yaani kuyafanyia kazi yale mawazo ambayo ameyafikiria. Kwa mfano, mtu amefikiria kwamba nikianzisha biashara fulani saizi, biashara hii itaniletea faida, basi yale mawazo anayabadilisha, anaweza kuyatenda kwa vitendo kwa kuanzisha biashara ile kabisa. Hivyo wanasema mara nyingi neno ujasiriamali linahusishwa na kuanzisha na kuendesha mradi wa biashara. Mara nyingi tunapoanzisha ujasiriamali tunahusishwa zaidi kwa lengo la kubuni kitu ama kutengeneza kitu au kuanzisha kitu chochote kile kwa lengo la kuendesha mradi wa biashara, ambao biashara hiyo itakusaidia kujipatia kipato. Kuna tabia mbalimbali ili uweze kufanikiwa katika ujasiriamali. Hivyo kuna tabia za kijasiriamali ambapo wanasema tabia ya kwanza ni kujiwekea malengo makubwa. Unapoamua kuwa mjasiriamali, unatakiwa ujiwekee wewe mwenyewe malengo makubwa, kwamba unafanya biashara ile kwa ajili gani ama unafanya biashara ile kwa ajili ya kupata kitu gani. Vile vile tabia nyingine wanasema uthubutu, kwamba uwezo wa kujaribu kufanya kitu ambacho umekifikiria ama utayari wa kufanya kitu ambacho umekianzisha ama unakifikiria kukianzisha. Vile vile wanasema ubunifu wa kutumia mawazo na mbinu tofauti zilizopo, kwamba umeamua kuanzisha biashara yako kwa lengo la kujipatia kipato kama tulivyoeleza kwenye dhana ya ujasiriamali. Hivyo unatakiwa uwe mbunifu wa kutumia mawazo na mbinu tofauti zilizopo, kwamba umeamua sasa kufanya kitu fulani. Hivyo uwe na uwezo wa kubuni kitu na kutumia mawazo yako ili uzidi kuboresha zaidi biashara yako. Vile vile wanasema tabia nyingine ni bidii na kutokata tamaa. Uwe na bidii katika kufanya kazi ama uwe na bidii katika kuendesha shughuli zako. Vile vile usiwe mwepesi wa kukata tamaa kufanya kitu. Hivyo unatakiwa kuwa mvumilivu na kupambana na kila changamoto ambayo unakutana nayo ili uweze kufanikiwa katika biashara hiyo. Vile vile wanasema kujitegemea na kujituma, kwamba usipende kutegemea watu katika kuendesha biashara yako ya ujasiriamali. Hivyo unatakiwa kujitegemea wewe mwenyewe kwa kujiendesha vizuri na kujituma katika kufanya kazi ili kazi hiyo iweze kufanikiwa vizuri. Vile vile wanasema uaminifu na uadilifu. Siku zote tunaambiwa kwamba unapokuwa na uaminifu ama kutii ama kuheshimu kazi yako, na ndivyo hivyo ambavyo maendeleo yanakuja. Hivyo mtu unatakiwa unapotaka kuwa mjasiriamali uwe na uaminifu na biashara ile unayoifanya kwa kuzingatia mapato na matumizi unayoyapata, kuyaweka vizuri ama kuandika taarifa zako vizuri. Vile vile kuhusu uadilifu, kwamba kuheshimu biashara yako, sio unaanzisha biashara alafu unakuwa unadharau muda wa kwenda kuanzisha kufungua biashara hiyo. Mfano, mtu umeamua kuanzisha biashara ya matunda, hivyo unapotaka kuanzisha biashara hiyo ni muhimu kuzingatia muda ili uweze kufanya vizuri na uweze kuendesha vizuri shughuli zako. Kuna aina mbalimbali za ujasiriamali. Hivyo wanasema kuna aina kuu tatu za ujasiriamali, au neno ujasiriamali limetumika sana katika biashara. Hivyo kuna aina tatu za ujasiriamali. Kwa kuwa tumeshaangalia dhana ya ujasiriamali, hivyo tuangalie na aina zake tatu za ujasiriamali. Aina ya kwanza wanasema wajasiriamali wafanyabiashara. Hawa ni wajasiriamali wanaoonyesha ujasiriamali katika kuanzisha na kuendesha biashara zao. Tumeshasema kwamba ujasiriamali katika dhana yetu ama katika mada yetu ni uwekezaji wa mtaji katika biashara kwa lengo la kujiajiri na kujipatia kipato. Kwa hiyo wajasiriamali wafanyabiashara ni wale watu ambao wanaanzisha kitu chao kwa lengo la kupata mtaji waweze kuendeleza biashara zao ama waweze kukuza zaidi biashara zao.
Vile vile aina ya pili ya wajasiriamali wanasema wajasiriamali watumishi wanaonyesha ujasiriamali katika kazi walizoajiriwa, kwamba hawa ni aina ya wajasiriamali ambao wanakuwa tayari wameshaajiriwa katika kampuni ama taasisi mbalimbali, hivyo wanaamua kuanzisha shughuli zingine ambazo watakuwa wanazifanya huku wakiwa katika kazi zao. Mfano, mtu anapokuwa anafanya kazi kwenye taasisi, labda taasisi ya elimu na sehemu zingine, anaweza kubuni biashara yoyote ile ambayo akaiendesha akiwa mule mule anafanya kazi ya taasisi na vile vile akiendesha shughuli zake binafsi, labda kwa kutengeneza juisi ama kuuza vyakula. Vile vile aina ya tatu na aina ya mwisho ya wafanyakazi wanasema ni wajasiriamali jamii. Ni wajasiriamali wanaoonyesha tabia za kijasiriamali katika kujenga uwezo wa jamii kutatua matatizo yake. Kwamba hawa ni aina ya wajasiriamali ambao wanaonyesha uwezo wao katika kutenda kitu ama katika kutatua matatizo mbalimbali yaliyotokea katika jamii. Kwa kuwa tumeshaangalia aina za wajasiriamali, hivyo tuendelee na jinsi ya kujijengea tabia za kijasiriamali. Tumeangalia tabia mbalimbali za kijasiriamali ambazo mtu anatakiwa kuzionyesha ili aonekane kweli ni mjasiriamali. Hivyo kuna jinsi ya kujijengea tabia, namna ambavyo tabia hizo pia unaweza kujijengea. Namna ya kwanza ama jinsi ya kwanza tunasema fanya kilicho ndani ya uwezo wako. Kwamba unapokuwa na ndoto ama tabia ya kuwa unafanya biashara ndogo ndogo au tunasema ujasiriamali, ni unatakiwa kufanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, kwamba kuanzisha biashara ndogo ambayo iko ndani ya uwezo wako wewe mwenyewe, sio kuanzisha biashara ambayo ni kubwa zaidi ama inazidi uwezo wako binafsi ulionao. Hivyo mtu unapotaka kuwa mjasiriamali lazima ufanye kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, sio ufanye kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani, bali unafanya kwa lengo la kujiendeleza wewe mwenyewe ili kujiajiri na kujipatia kipato. Vile vile jinsi ya pili anasema tumia fursa zilizoko karibu nawe hata kama ni kidogo. Mtu umeshaamua kuwa mjasiriamali, kuna fursa mbele yako ambazo zipo ama zinapatikana katika jamii inayokuzunguka. Jaribu kuzitumia fursa zile, kwa maana huwezi jua mlango wako wa mafanikio uko wapi. Hivyo jitahidi kuwa jishirikisha na wenzako na kuzitumia zaidi fursa ambazo ziko karibu na wewe, kwani ndizo ambazo huchochea na kukuza ujasiriamali wako na hata kufanikiwa kupelekea kujiajiri na kujipatia kipato. Vile vile jinsi tunasema jiweke karibu na watu wenye mtazamo chanya. Vile vile mtu kama unataka kuwa mjasiriamali unatakiwa ujiweke karibu na watu wenye mtazamo chanya ambao watakushauri mawazo ama maoni yoyote yatakayokuza na kukupanua kimawazo ili uweze kukuza biashara yako ndogo uliyoianzisha. Watu ambao watakushawishi ili uendeleze, uwe na hamasa ya kuendelea kufanya kitu ambacho umeamua kukitenda, sio kukaa na watu ambao hawana fikra zozote ama hawana mtazamo yoyote chanya kuhusu ujasiriamali ama biashara, basi wenyewe muda wowote ule wanaanza kupumzika na kukaa bila kufanya kazi. Vile vile jinsi nyingine ya kujijengea tabia ya ujasiriamali wanasema ni jenga uaminifu kwa kutimiza ahadi. Tunapozungumzia kujenga uaminifu kwa watu kwa kutimiza ahadi, kwa mfano mtu ulivyokuwa unataka kuwa mjasiriamali kwa kuanzisha biashara ndogo, uliamua kwenda kuazima pesa ama kiasi kidogo cha fedha ili kiweze kukusaidia katika kuanzisha biashara yako. Hivyo unatakiwa kuwa mwaminifu kwa kurejesha kiasi kile cha pesa ambacho umekipata kwa mtu ambaye ulimwazima. Vile vile hiyo inaweza kukusaidia katika ujasiriamali wako ama katika biashara ambayo unaiendesha, kwamba ulikuwa na lengo la kutengeneza kitu fulani, hivyo umepeleza pesa kidogo ya kuweza kuzalisha, ama ni mtu ambaye unatengeneza bustani, hivyo unapokuwa unatengeneza ile bustani, labda kuna vifaa baadhi ulikuwa hauna, unaweza kwenda kumwazima mwenzako na ukavitumia. Uaminifu ni pale unapokitumia kitu, ukimaliza kukitumia na kisha unakirudisha sehemu husika ambayo umeazima. Vile vile nani jinsi nyingine anasema jiwekee malengo makubwa, kwamba umeshaamua kufanya kitu, jaribu kujiwekea malengo makubwa kwamba nimeanzisha biashara hii, sio nimeanzisha biashara hii kwa lengo la kupata kitu kidogo, hapana, bali unaanzisha biashara kwa kujiwekea malengo makubwa kwamba natamani nianzishe biashara fulani na kisha nije kuwa mjasiriamali ama mfanyabiashara mkubwa. Vile vile wanasema nyingine, wanasema jenga mtazamo chanya na jifunze kuona mazuri.
Unapokuwa unafanya biashara yako ama umeanzisha kuwa mjasiriamali, mfanya biashara ndogo ndogo, unatakiwa uwe na mtazamo chanya juu ya biashara yako unayoifanya. Jifunze kuona mazuri, usione kwamba kwa sababu nimekosea sehemu fulani uwezi unaenda moja kwa moja kwenye kujikosoa wewe mwenyewe kwamba kitu fulani nimekifanya hivyo sijafanyikiwa vizuri. Unatakiwa ukae na kuangalia, sawa, kitu fulani nimekosea, lakini ni vitu gani na vitu gani ambavyo nimefanikiwa. Vile vile anasema weka kumbukumbu za mapato na matumizi. Vile vile kuwa na tabia ya kuweka kumbukumbu mapato na matumizi, kwa sababu unapoweka kumbukumbu za mapato na matumizi na kusaidia mwenyewe kujua ni kiasi gani ambacho umepata kama faida na kiasi gani ambacho umetumia. Hivyo itakusaidia kujua mwenyewe kama biashara hii ina faida au biashara hii ina hasara. Baada ya kuangalia tabia za kujijengea jinsi ya kujijengea tabia za kijasiriamali, vile vile tunaangalia tabia za kukwepa ili kuwa mjasiriamali mahiri. Tumeshaangalia tabia za kijasiriamali, tumeangalia aina za wajasiriamali, vile vile tukaangalia jinsi ya kujijengea tabia za kijasiriamali, na vile vile unatakiwa tuangalie mambo ambayo yanatakiwa kukwepa ama tabia ambazo unatakiwa kuzikwepa ili kuwa mjasiriamali mahiri. Tabia ya kwanza anasema ambayo unatakiwa uikwepe ni usiendeleze uvivu. Unapokuwa na nia ya kufanya biashara ama kuanzisha kitu chochote kile, unatakiwa usiendekeze uvivu, uwe na uwezo wa kujitolea na kujikaza kufanya kazi ile ili baadaye iweze kuonyesha matunda na uweze kufanikiwa. Vile vile usipoteze muda. Tabia nyingine ya kukwepa ili kuwa mjasiriamali mahiri, unatakiwa usipoteze muda kwa kufanya vitu ambavyo havina faida kwako, bali unatakiwa kufanya vitu ambavyo vitakuwa na faida kwako na vitazidi kukuza biashara yako ndogo ambayo umeianzisha. Kwa mfano, mtu unapokuwa umeamua kufungua biashara ama umeamua kuwa mjasiriamali, muda ambao unatakiwa uwe katika kazi yako ama katika shughuli ambayo umeamua kuitenda, huo huo muda unatoka na kwenda sehemu nyingine ambayo haina faida. Hivyo unatakiwa uheshimu muda kwa kuzingatia muda wa kazi, na kama kuna muda wa kupumzika utapumzika. Tabia nyingine natuambia acha visingizio, kwamba unapoamua ama umejitolea wewe mwenyewe kwamba ninataka kuwa mjasiriamali, unatakiwa uache tabia ya kuwa na visingizio kwa kusingizia kitu fulani ndio kimekufanya ukwame sehemu fulani, kitu fulani imekufanya ukwame sehemu fulani. Hizo inakuwa chanzo ambacho kitakufanya wewe ushindwe kuendeleza biashara hiyo. Hivyo unatakiwa usiwe mtu wa kusingizia singizia vitu ama ukwepe visingizio ili uzidi kufanikiwa na uweze kujiajiri na kujipatia kipato chako mwenyewe. Vile vile anasema usiwe tegemezi wa mawazo, kwamba umeamua kuwa mjasiriamali, basi wewe kila kitu ambacho unafikiria kukifanya ni lazima uende ukasikilize mawazo ya mtu fulani. Hivyo unatakiwa wewe mwenyewe ujifikirie kwamba kitu fulani nimeamua kukifanya ama kitu fulani nataka kukifanya kina faida kwangu. Hayo mawazo ambayo utayapata kama yatakuwa mawazo chanya, unatakiwa uyatumie mawazo yale na sio kwenda kwa mtu mwingine kusikiliza mawazo yake. Sio watu wote wanaopenda mtu fulani afanikiwe. Hivyo kujitoa kwako na kujituma kwako na ndivyo kutakavyo kufanya wewe uzidi kupata mawazo chanya ya kukuza na kunani biashara zako. Vile vile tabia nyingine ya kukwepa ni usikate tamaa. Umeamua kufanya kitu fulani, kuwa na moyo wa kufanya, usiwe na haraka ya kukata tamaa kwa sababu labda ya kitu fulani, ama unakata tamaa kwa sababu nimefanya biashara yangu lakini hamna faida yoyote niliyoipata kwa kipindi hiki. Huwezi jua, labda kuna kitu ulikosea. Na ndio maana tukasema uwe na tabia ya kuandika kumbukumbu za mapato na matumizi yako ili kujua biashara yako inaendaje, faida unayopata. Vile vile kuwa mbunifu. Tunapozungumzia kuwa mbunifu ni ule uwezo wa kubuni kitu chochote kile ambacho kitakuza na kuifanya biashara yako ionekane bora zaidi na kuepuka ushindani kwa watu. Baada ya kuangalia tabia za kukwepa na ili kuwa mjasiriamali mahiri, vile vile tukaangalia tabia mbalimbali na tukazungumzia kuhusu kuwa mbunifu. Twende kwa kuangalia dhana ya ubunifu na uvumbuzi katika ujasiriamali. Tukianza na dhana ya ubunifu ama maana ya ubunifu, nasema kwamba ni uwezo wa kufikiri na kutoa maoni mapya. Kwamba umeshaamua kufanya biashara, basi kubuni ni kile kitendo cha kufikiri kwamba biashara yangu inaweza kuiboresha, nimeamua kufanya kitu fulani na kitu fulani ili izidi kuwa bora zaidi. Ndio maana nasema ni uwezo wa kufikiria na kutoa maoni mapya juu ya biashara yako, kwamba biashara yangu nilivyoiendesha sehemu fulani nilikosea sehemu fulani, hivi natakiwa kutumia mawazo fulani ili yaweze Kukuza biashara yangu. Tukija kwenye dhana ya uvumbuzi, nasema kwamba ni matumizi ya mawazo yaliyopo kukuza vitu vingine. Sasa hapa ni kitendo cha kutumia yale mawazo ambayo umeyafikiria katika ubunifu, kwamba nimefikiria uwezo wa kufikiria na kutoa maoni, kwamba nimepata maoni fulani, je, nitayafanyia vipi na yatakuza vipi kitu kipya? Hivyo hapo ndo utakapoweza kutumia matumizi ya mawazo hayo katika kukuza vitu vipya ambavyo vitaendeleza biashara yako. Faida za kufanya ubunifu na uvumbuzi. Faida ya kwanza tunasema uboreshaji wa ubora wa bidhaa na huduma, kwamba mtu anapokuwa mbunifu na mvumbuzi wa vitu mbalimbali anaweza kuboresha biashara yake na kuboresha bidhaa zake na hata huduma. Kwa mfano, mjasiriamali ambaye anatengeneza labda tuseme sabuni, mjasiriamali anayetengeneza sabuni, uboreshaji wa bidhaa yake tukimaanisha kwenye ubunifu kwamba nimeamua kutengeneza sabuni, niboreshe kipi kwenye sabuni zangu ili ziweze kuwa nzuri? Ataamua labda kuweka kitu kingine ambacho kitaifanya sabuni ile kutoa harufu nzuri. Kwa kitendo cha kutengeneza ile sabuni tayari ameshabuni ubora, tayari amesharekebisha ubora wa bidhaa na amewafanya watu wapate huduma iliyo nzuri zaidi na bora zaidi. Vile vile faida ya pili wanasema kuongeza faida na kukabiliana na ushindani. Vile vile mtu unapokuwa na ubunifu wa kuongeza vitu mbalimbali ama uvumbuzi, inakusaidia wewe mwenyewe kukabiliana na ushindani. Kwa mtu anapokuja anajua kabisa kwamba kitu fulani nikienda kwa mtu fulani kinakuwa ni kitu kizuri na kina faida kwangu, ama nikinunua kitu fulani kinakuwa ni kizuri na kitakachokuwa na matokeo bora. Vile vile faida nyingine wanasema kuboresha uwezo wa mtu kudhibiti miaya ya wizi, kwamba mtu anapokuwa na ubunifu yeye mwenyewe wa kufanya kitu fulani, ana uwezo wa kufikiria kufanya kitu fulani, ni tayari anaweza kuwa na uwezo wa kudhibiti miaya ya wizi, kwamba hawezi kutoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine kwa lengo la kuiba ama kuchukua. Tumeangalia dhana ya uvumbuzi, vile vile tukaangalia kuhusu dhana ya ubunifu, vile vile tukaangalia faida mbalimbali ambazo anazipata mtu kama akifanya ubunifu ama akibuni kitu chochote kile au kuvumbua kitu chochote kile ambacho kitakuza maendeleo yake katika biashara. Vile vile kuna maeneo ambayo unaweza kupata fursa za biashara mbalimbali. Kuna maeneo tofauti tofauti ambayo unaweza kupata fursa za biashara ambazo unaweza ukazifanya na ukaweza kupata kipato ambacho kitakusaidia kukidhi mahitaji yako ya kila siku. Baadhi ya maeneo hayo tumesema mfano katika fukwe za bahari, vile vile maeneo mengine ni mito, maziwa na mabwawa, vile vile katika maeneo yenye wafugaji, halikadhalika katika miji na vijijini. Tukianza na eneo moja kwa kuangalia fursa mbalimbali zinazopatikana katika eneo hilo. Tukianza na fursa ya kwanza ambayo tumesema inayopatikana katika maeneo ya mito, bahari na kadhalika, nikimaanisha sehemu ambazo kuna maji yametuama, sehemu ambayo kuna mabwawa, mito na bahari. Fursa ya kwanza ya biashara inaweza kupatikana katika maeneo hayo, unaweza ukaanzisha biashara ya umwagiliaji. Tukizungumzia kuhusu umwagiliaji, tunazungumzia kustawisha bustani ama kuanzisha bustani ambazo utazifanya upate mboga mboga mbalimbali ambazo utaziuza nje na kuweza kuzipatia fedha. Unapoanzisha biashara ya umwagiliaji katika maeneo kama vile yenye bahari na mito, kunakuwa na urahisi wa wewe mwenyewe kupata maji ya kumwagilia bidhaa hizo. Vile vile fursa nyingine tunasema uvuvi. Kuna mazao mbalimbali ya majini yanayopatikana katika mito pamoja na bahari. Hivyo basi, kama unaishi karibu na maeneo yale, unaweza kufanya shughuli mbalimbali ama fursa iliyopo katika maeneo yale ni kuanza kuvua mazao ambayo yanapatikana katika maji. Mazao ni kama vile samaki na viumbe wengine wanaohitajika katika mahitaji ya binadamu. Vile vile fursa nyingine ni kilimo cha mwani. Tukizungumzia kuhusu kilimo cha mwani, mwani ni zao linalostawi katika eneo lenye maji mengi. Hivyo basi, kama unakaa karibu na maeneo hayo yenye maji mengi, unaweza kustawisha zao la mwani. Vile vile anasema kwamba fursa nyingine ni kutengeneza chumvi. Fursa nyingine inayopatikana katika maeneo yenye bahari, mito na mabwawa, unaweza ukatengeneza chumvi. Mfano, watu wanaoishi karibu na maeneo yenye bahari wanaweza wakatengeneza vipati vidogo vidogo ambavyo vitawasaidia wao wenyewe kuzalisha chumvi, na chumvi ndio inasaidia katika maisha ya kila siku, kwani huleta ladha katika chakula. Baada ya kuangalia fursa zinazopatikana katika maeneo ya mito na bahari, vile vile tuangalie fursa za biashara zilizopo kwa watu wanaoishi mjini na maeneo mengine ya mjini.
Fursa ya kwanza anasema ni kuhusu udobi. Fursa ya kwanza ambayo mtu unaweza ukaifanya kwa mtu ambaye unaishi mjini ni udobi. Udobi ni kitendo cha kufua nguo na kuzinyoosha. Kwa mtu kama unaishi maeneo hayo, ni virahisi sana kupata wateja ama watu ambao watakuletea nguo zao na uweze kuwasaidia kuzifua ama kuzitolea uchafu. Vile vile fursa nyingine zilizopo mjini ni kung'arisha viatu. Mjini kuna wafanyakazi tofauti tofauti, hivyo uhitaji kung'arisha viatu ama uvaa viatu vya kufunika kwa sababu wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali. Hivyo mtu unapoanzisha kazi ama fursa hiyo ikiwepo kwamba unakuwa unasafisha viatu mara kwa mara, lazima utapata wateja wa kutosha maeneo ya mjini. Vile vile huduma za chakula, kama tunavyojua mjini kuna msongamano wa watu wengi. Watu mbalimbali wapo mjini kwa lengo la kutafuta na kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Hivyo watu hao huhitaji kupata chakula ambacho kitawawezesha wenyewe kupata nguvu za kuendelea na shughuli nyingine. Hivyo mtu unapofungua mgahawa ama kuanzisha shughuli zozote za chakula, unaweza ukawarahisishia watu wale kupata chakula na wewe mwenyewe kujiajiri na hata kujipatia kipato. Vile vile tunasema usafirishaji kwa kutumia bodaboda ama pikipiki. Vile vile katika maeneo mengi ya mjini kuna msongamano wengi wa watu, kama tulivyosema kuhusu migahawa na sehemu zingine kwamba mjini kuna msongamano mkubwa wa watu. Hivyo watu huhitaji usafiri wa haraka ambao utawasaidia kufika sehemu husika ama kuwaisha maeneo ambao wanafanyia kazi. Na usafiri wa haraka ambao mtu anaweza akachukua yeye mwenyewe kwa kukimu gharama ama gharama yake ni rahisi kidogo angalau tofauti na usafiri mwingine, ni usafiri wa pikipiki au bodaboda. Hizo ni fursa zinazopatikana ama ni baadhi ya fursa zinazopatikana maeneo ya mjini. Vile vile kuna fursa za biashara sehemu za wafugaji, kwamba kuna watu wengine wanaishi maeneo ambayo kuna wafugaji, hivyo kuna fursa mbalimbali ambazo zinakuwepo. Fursa ya kwanza nasema uuzaji wa nyama na maziwa. Kama tunavyojua mifugo inatupatia nyama, maziwa na mazao mengine. Hivyo basi mtu anapokuwa anafuga mifugo yake ama anafanya shughuli zingine, anaweza kuchukua maziwa ama kuuza nyama katika sehemu tofauti tofauti. Vile vile hata anapokuwa anachinja ng'ombe wake anaweza akachuna ngozi, kwani ngozi hutumika kuzalisha vitu mbalimbali. Vile vile utengenezaji wa mapambo kwa kutumia ngozi, kama tulivyosema kwamba moja ya mazao yanayotokana na mifugo ni pamoja na ngozi. Hivyo mtu anaweza kutengeneza mapambo mbalimbali kwa yanayotumia ngozi na kuweza kuyauza sehemu tofauti tofauti kwa kudumisha utamaduni wetu wa Tanzania ama utamaduni wa sehemu husika. Vile vile kutengeneza mazao yanayotokana na maziwa, mfano samli pamoja na jibini. Vile vile kuna mazao mbalimbali tofauti na mazao yanayotokana na mifugo kwa kumaanisha nyama, maziwa na kadhalika. Vile vile kuna mazao ambayo tunayapata kutokana na maziwa, ambayo tukimaliza samli ni moja ya mafuta yanayotokana na maziwa ama mafuta yanayopatikana ndani ya maziwa. Vile vile jibini na mazao mengine. Vile vile kuna fursa nyingine ya kuuza dawa za kutibu mifugo, kwamba umeshajua kwamba unakaa maeneo ya watu ambao wanafuga ama wana mifugo mingi, hivyo wewe mwenyewe unaweza ukaanzisha biashara ya kuwa unauza dawa za mifugo ambazo dawa hizo zitasaidia kuwapa chanjo wanyama wale na waweze kuishi vizuri ama kufanya kazi zingine kama vile kazi za shamba na kubeba mizigo na kazi zingine. Baada ya kuangalia fursa zinazopatikana sehemu zenye wafugaji, vile vile tuangalie fursa za biashara sehemu zenye viwanda. Kuna fursa mbalimbali za biashara ambazo unaweza kuzifanya katika sehemu zenye viwanda. Fursa hizo ni kama vile maduka yanayouza bidhaa mbalimbali. Katika maeneo mengi ya viwanda kuna msongamano mkubwa wa watu na vile watu huhitaji bidhaa tofauti tofauti. Hivyo mtu anapoanzisha duka yanayouza bidhaa mbalimbali, mfano unafungua duka linalouza mafuta, sukari, chumvi na kadhalika. Hivyo utawarahisishia hata watu wanaofanya kazi maeneo yale kupata baadhi ya bidhaa kwa haraka na hata wewe mwenyewe kujiajiri na pia kukuza biashara yako zaidi, kwa sababu sehemu zile zina msongamano mkubwa wa watu na biashara nyingi zinafanyika. Vile vile fursa ya pili unaweza kufanya sehemu zenye viwanda, tunasema kuhusu migahawa. Kwamba kuna sehemu zenye viwanda kuna watu wengi, hivyo watu wale wengi huhitaji chakula ili waweze kuendesha shughuli zao za pale viwandani. Hivyo mtu unaweza ukaanzisha biashara, labda mama lishe au baba lishe anaweza kuanzisha biashara yake ya kuuza chakula, hivyo kuwasaidia watu wanaokaa maeneo yale kupata chakula kwa urahisi. Vile vile hata wewe mwenyewe kunufaika kwa kujiajiri na kisha kupata kipato ama pesa kiasi zitakazo kusaidia kukidhi mahitaji yako ya kila siku kama vile chakula, malazi na kadhalika.
Vile vile kuna huduma za kifedha. Tukizungumzia kuhusu huduma za kifedha tunamaanisha kufungua vibanda mbalimbali vya mawakala kwa kutoa huduma za fedha katika mitandao, kutoka katika mitandao ya kijamii kama vile HaloPesa, Tigo Pesa, M-Pesa, Ezy Pesa na kadhalika. Hivyo unapokuwa unaanzisha huduma ya kifedha unawarahisishia watu wao wenyewe kuwa wanatuma fedha ama kutoa fedha wanazozipata zilizopo katika laini zao, zilizopo katika simu zao. Hivyo wewe mwenyewe kupata kipato kiasi ambacho kitakusaidia kujiajiri na hata kuendesha shughuli zako zingine za kila siku. Vile vile ukizungumzia kuhusu usafirishaji, kama tunavyojua sehemu nyingi zenye viwanda ama viwanda vingi vipo sehemu ambazo ni mbali kidogo na mjini. Hivyo mtu anapokuwa na pikipiki ama anapokuwa na gari dogo ama gari kubwa, anaweza kuwarahisishia watu kwa kubeba bidhaa mbalimbali zinazozalishwa pale viwandani na kupeleka sehemu nyingine. Vile vile mtu anayekuwa na gari ndogo ana uwezo wa kubeba abiria tofauti tofauti, kwamba watu wanatoka mjini na kisha kwenda sehemu zenye viwanda kwa lengo la kufanya biashara mbalimbali, kufanya babalishe, mamalishe na watu wengine. Hivyo wanakuwa wanafanya kazi sehemu zile, lakini sehemu zao za makazi ni sehemu tofauti na maeneo yale. Hivyo mtu anapokuwa na gari ama usafiri wowote ule, anaweza kuwarahisishia wao wenyewe kusafiri kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine, hivyo yeye mwenyewe kujipatia kipato na hata kujiajiri. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu ya ujasiriamali. Tumejifunza vitu vingi kuhusu ujasiriamali. Vile vile hapa kuna zoezi fupi ambalo unatakiwa kufanya. Ikiwa swali la kwanza linasema taja tabia nne ambazo mjasiriamali anatakiwa aziepuke. Tumejifunza tabia mbalimbali ambazo mjasiriamali anatakiwa aziepuke wakati wa kufanya biashara zake ndogo ndogo. Hivyo utatakiwa kutaja tabia nne ambazo mjasiriamali anatakiwa aziepuke ili aweze kukuza biashara yake. Vile vile swali la pili nasema orodhesha fursa za biashara zinazopatikana katika eneo lako. Kila mmoja ana sehemu yake anayoishi. Unaweza ukawa unaishi karibu na viwanda, ama unaweza ukawa unaishi karibu na mito, vile vile unaweza ukawa unaishi maeneo ya mjini, vile vile unaweza ukaishi maeneo tofauti. Unatakiwa uorodheshe fursa mbalimbali za biashara ambazo zinapatikana maeneo hayo ama eneo lako ambalo unaishi. Vile vile swali la tatu inasema eleza dhana ya uvumbuzi. Tumejifunza maana ya uvumbuzi, vile vile tukajifunza kuhusu ubunifu. Hivyo utatakiwa kueleza maana ambayo ni dhana halisi ya uvumbuzi na kufafanua vizuri kuhusu maana hiyo ya uvumbuzi. Vile vile swali la nne nasema toa tofauti kati ya ubunifu na uvumbuzi. Tumejifunza maana ya ubunifu na tukajifunza dhana ya uvumbuzi na jinsi ambazo zinategemeana. Hivyo basi swali hili nakutaka kueleza dhana ya ubunifu kama tulivyojifunza kwamba ubunifu ni kitu fulani. Hivyo unatakiwa kueleza maana ya ubunifu na kueleza maana ya uvumbuzi kwa ufasaha. Vile vile swali letu la mwisho inaeleza kuhusu ama inauliza kuhusu ujasiriamali ni nini? Mada yetu kubwa hapa ni kuhusu ujasiriamali. Hivyo basi unatakiwa kueleza maana ama dhana halisi ya ujasiriamali na kuifafanua kwa kina kuhusu ujasiriamali, ili hata kama ukielezea ama ukiwa unamfafanulia mtu aweze kuelewa kabisa kwamba ujasiriamali ni kitu fulani na kitu fulani. Hivyo unatakiwa kuelezea. Hapo ndio mwisho